Sadaka nategemea daima, yote chini yakiisha nguvu zake Yesu nionanga kwake Yesu, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba, ndiye ni salama. Haleluya, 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 haleluya. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, karibu sasa kwenye nafasi nzuri ya maombi. Tuingie kwenye maombi, ingia kwenye maombi. Kuna jambo moja linasumbua mwanadamu mara nyingi. Hebu chukua hatua, hata kama uko kwenye gari yako, ingia kwenye maombi haya. Uko ofisini, ingia kwenye maombi haya, ni muhimu. Kuna kitu cha kuangusha. Mimi na wewe, kuna kitu cha kuangusha. Tutakiangusha kwa maombi na kwa imani na kwa neno. Neno la Mungu katika Wakorinto wa pili 10, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari ule wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho. Kuna kitu kimeinuka, kuna kitu kinainuliwa na adui. Saa hii adui yuko kazini akifanya kazi, anainua mawazo mabaya ndani ya watu, anainua fikira mbaya ndani ya watu, anatengeneza mawazo mabaya ambayo yatatengeneza mauti, yatatengeneza hasara, yatatengeneza magomvi. Anasema tukaangushe sasa, tukiangusha mawazo, tukiangusha mawazo. Kumbe mawazo ni ya kuangusha, kumbe mawazo ni ya kuangusha. Kumbuka tena, vamia sasa kwa jina la Yesu. Damu Yesu kutakase saa hii, damu Yesu kutakase, damu Yesu kutakase. Unapoingia kwenye maombi haya, unapoingia kwenye huduma hii ya kuangusha, utumishi wa kuangusha, oh, ni vita ya kuangusha. Kwa tunazama kwenye maombi moja kwa moja sasa, kuangusha ngome iliyosimamishwa yenye mawazo mabaya. Tunaipiga ngome ya mawazo mabaya ambayo imetengeneza mawazo mabaya ya kufanya mauti, kufanya magomvi, mafarakano ofisini, kazini, kwenye siasa, kanisani, pale kanisani, hapo kwa watakatifu kuna ngome ya kuangusha mawazo mabaya, masengenyo, kusingiziana, vitu viovu. Kuna sasa nafasi hii na tunatakiwa tuifanye kazi hii sasa kwa jina la Yesu. Endelea kutakaswa sasa na kujitakasa kwa damu ya Yesu sasa tunapoingia kwenye haya maombi katika jina la Yesu. Kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, jivike uwezo kwa jina la Bwana. Amini katika jina la Yesu na Bwana Yesu akupe uwezo, uwezo. Sasa tuingie kwenye kushambulia, kuiangusha ngome hii ambayo imesimamishwa. Adui ndiye anasimamisha ngome ya mawazo mabaya kwa ajili ya kutesa, kwa ajili ya kuumiza mioyo ya watu. Iko mioyo ya watu sasa imeumia, mawazo yamewajaza au wametengenezewa mambo ambayo imewaumiza mioyo. Katika jina la Yesu sasa tunaangusha hiyo ngome, twende pamoja kwa jina la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti uliye hai, Mungu mwenye nguvu na uweza, asante kwa muda huu mzuri wa maombi haya Bwana, katika mchana huu Bwana, katika mchana huu, katika saa hii nzuri Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja saa yoyote ambapo anaenda kufungulia YouTube channel hii e Bwana, huduma hii, TV hii, kwa ajili ya kusikia e Bwana, kwa ajili ya kujifunza. Sasa Bwana, mvike uwezo wa kimaombi, mvike nguvu za roho za maombi, aingie sasa kuangusha kwa jina la Yesu. Maombi haya Bwana ni kwa ajili ya kuangusha ngome ya mawazo mabaya ndani ya mwanadamu, na pale shetani amesimamisha, kuna ngome ya mawazo mabaya ndani ya mtu mmoja, kuna ngome ya mawazo mabaya ndani ya mtu mmoja ambayo imekamata ufahamu, imekamata moyo, imekamata na inaharibu. Saa hii Jehova, ninakushukuru tena Yesu Kristo kwamba kwa jina lako hiyo ngome sasa itapigwa, hiyo ngome sasa itavunjwa, hiyo ngome sasa itabomoka.
Kwa jina la Yesu Kristo, ngome ya mawazo mabaya. Twende sasa mpendwa, endelea, endelea kusema kwa jina la Yesu ninaangusha, kwa jina la Yesu ninabomoa. Endelea kusema kwa jina la Yesu ninaangusha, kwa jina la Yesu ninabomoa, ninaiangusha hiyo ngome, ninaiangusha hiyo nguzo, ninaiangusha hiyo nguzo iliyosimama ambayo imejenga jengo la uharibifu, la kutengeneza kikao ambacho ni cha mawazo mabaya. Hapo wanapotengenezea mawazo mabaya, hapo wanapotengenezea mipango ya mauti, hapo wanapotengeneza vikao kwa ajili yako mwaka huu, vikao vyote vinavyotengenezwa, mijadala yote, mahusiano yao yote yakavurugike, yakaharibike. Hapo ambako amejenga sasa pamekuwa ni mahali pa kutengeneza mawazo mabaya. Twende vamia hapo, piga ngome hiyo kwa jina la Bwana, piga hiyo ngome kwa jina la Yesu, piga hiyo ngome kwa jina la Bwana. Endelea kuvikwa uwezo kwa Roho Mtakatifu. Nenda ukisema, ninapiga ngome ya mawazo mabaya, ninapiga hiyo nguvu, ninapiga huo uwezo wao katika jina la Yesu. Endelea kuangusha kila wazo baya, kila ngome, kila ufalme uliosimama, kila mamlaka iliyosimama, mawazo hayo mabaya tunaangusha kwa jina la Yesu, tukiangusha mawazo ya kila kitu, mawazo na kila kitu kijiinuacho, kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu, kinachojiinua juu ya utumishi ambao tumepewa, juu ya mwaka huu, kinachojiinua juu ya vipawa na karama ulivyopewa. Angusha hiyo ngome, angusha hayo mawazo kwa jina la Yesu. Endelea kuomba kuangusha kila ngome, kila wazo, kila kusudio baya. Endelea kuangusha, vuruga, vuruga, sambaratisha mipango yao mibaya yote, sambaratisha Baba, kwa jina la Yesu. Kila mahali walipokaa na mioyo ambayo imejaa mawazo mabaya, mawazo ya kutaka kufanya mabaya, mawazo mabaya yaliyokamata ufahamu wa watu sahihi, tunayapiga kwa jina la Bwana Yesu, tunayapiga kwa jina la Yesu Kristo. Piga hiyo ngome ya mawazo mabaya, piga hiyo ngome ya mawazo mabaya, piga, vunja, vunja, bomoa hapo walipojipanga, mipango yao yote inayoendelea sasa katika jina la Yesu. Mawazo ya kutenda dhambi yaanguke kwa jina la Yesu, mawazo ya kutenda dhambi yavunjike kwa jina la Yesu, mawazo ya kumkosea Mungu yaharibike, mawazo ya kulipa kisasi tunayapiga kwa jina la Yesu Kristo. Piga mawazo ya kulipa kisasi, piga mawazo ya uongo, piga mawazo ya kufanya ubaya, piga hayo mawazo, vunja, vuruga, vuruga popote yalipo, kwa vijana, kwa vijana, kwa vijana, kwa vijana. Ninapiga ngome ya mawazo mabaya, mawazo mabaya yaliyo ndani ya kijana, mawazo ya kutenda dhambi yaliyomkamata kijana, mawazo ya kujinyonga, kunywa sumu yaliyomkamata yule kijana, ninayapiga kwa jina la Yesu. Piga na wewe, piga hayo mawazo, piga hiyo ngome, piga hiyo, piga hiyo, piga huo mkutano wao wa kicheo wanaopanga jinsi ya kukushambulia, jinsi ya kukutesa. Angusha huo uwezo kwa jina la Yesu. Vunja, vunja, bomoa kwa jina la Yesu Kristo. Kanyaga, kanyaga vitu vyao, kanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Maana Baba umesema tukanyage, tuangushe, tubomoe kila kinachojiinua kilicho kinyume, kinavunjika na kubomoka, kinaharibika, hakitasimama, hakitakaa, kwa moto ulao katika jina la Yesu Kristo, kwa moto ulao katika jina lako Yesu Kristo. Tunazivunja nira zao, kazi zao, tunaiharibu mipango yao na agenda zao katika jina la Yesu Kristo. Endelea kusema ninapiga ngome yote na mawazo mabaya, agenda mbaya walizosimamisha, nasi tunayaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Tunaweza kuangusha hizo ngome sasa kwa yeye Yesu Kristo aliyetutia nguvu. Akutie nguvu na uwezo sasa. Endelea kuangusha kila kilichoinuka, kilichopangwa, kinachofuatilia maisha yako. Angusha ngome ya mawazo mabaya inayoshambulia ndoa yako. Angusha ngome mbaya ambayo inashambulia familia yako, inayoshambulia watoto wako, inayoshambulia wazazi wako, inayokushambulia wewe kijana. Hiyo ngome ya mawazo mabaya kutenda dhambi. Saizi una mtu unamwaza ndani ya moyo wako. Wewe kijana, kuna mtu umemjaza kwenye huo moyo. Wewe kuna mtu ambaye umemjaza unataka kufanya naye dhambi. Ondoa mawazo ya kwenda kufanya dhambi na huyo dada. Ondoa mawazo ya kwenda kufanya dhambi na huyo kaka. Ondoa mawazo ndani yako na yapiga kwa jina la Yesu, na yapiga popote pale, na yapiga popote pale, na yapiga, yaharibike, yavurugike, yasisimame, yasisimame, yasisimame kwa jina la Yesu, yasisimame kwa jina la Yesu, yasifanikiwe, yasifanikiwe. Haribu, haribu kabisa Baba, tunaharibu hiyo ngome, tunaharibu hilo shirika lao waliloshirikiana kutengeneza, kutunga mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Hicho kikao kiharibike, hayo makusudi yao nayapiga yaharibike, na vunja vunja mipango yao ya mawazo mabaya juu ya watakatifu, na angusha kila wanachopanga saa hii, popote baharini, popote kwenye miti mikubwa, popote kwenye mapango ya mawe, popote kwenye Makaburi popote pale walipokaa, na upiga huo uwezo wa mawazo mabaya na wanachotengeneza, na vunja vunja kwa jina la Yesu. Na pale ofisini wengine wamekaa wakijadili mabaya juu ya mwenzao, ili kumtesa, ili kumnyima haki yake, ili kudhulumu haki yake, ili kwamba afungiwe, afukuzwe kazi. Tunapiga mawazo ya kufukuzwa kazi wanayoyatengeneza. Ninapiga mawazo mabaya ya kufelisha watoto wako shuleni. Ninapiga mawazo mabaya ya kutesa watoto wako. Ninapiga mawazo mabaya yanayotengenezwa, yanayokusudiwa juu yako, yasifanikiwe hata moja kwa jina la Yesu Kristo, yasifanikiwe hata moja. Oh, mawazo yako yawe safi mbele za Bwana, mawazo yako yawe safi mbele za Bwana, fikira zako ziwe safi mbele za Bwana. Tafakari ukuu wake na upendo wake. Upendo wa Yesu ni mkubwa kwako, upendo wa Yesu ni mkubwa. Baba anakuwazia yaliyo mema, wewe usiwaze mabaya. Katika jina la Yesu naangusha ngome ya mawazo. Mwaka wote mawazo yako yakawe ni safi mbele za Bwana, yanayotafakari ukuu na wema wa Bwana, yanayotafakari uzuri wa Yesu, yanayotafakari utukufu wa Bwana. Katika jina la Yesu Baba, tunapinga mawazo mabaya, ninayapinga mawazo mabaya, ninayapinga popote yalipo kwa kijana, popote kwa mtumishi wako, popote kwa watumishi wako, popote kwa wateule watakatifu, katika jina la Yesu. Nguvu ile ya mawazo mabaya ninaivuruga, ninaibomoa, ninaiangusha, ninaiangusha kwa jina la Yesu Kristo, ninaiangusha, ninaiangusha kwa jina la Yesu. Angusha hiyo ngome mpendwa, endelea kuomba, endelea kuomba, angusha, angusha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba amesema tukiomba atatusikia, tukiomba anatusikia, anapokea maombi yetu katika jina la Yesu. Nami ninaangusha, ninavuruga kabisa mahali waliposimama, kila walichosimama nacho kwa njia za uganga na uchawi, kwa njia zozote, mipango yao yoyote, mimi ninavuruga, ninaangusha kwa jina lako Yesu. Ninapangua kila mpango, kila kusudio, ninalivuruga kwa jina la Yesu Kristo. Ninauangusha huo uwezo ambao wamekaa nao, wakishambulia watakatifu, wakishambulia maisha yetu, wakishambulia hata maeneo ya biashara, maeneo ya mafanikio yetu, katika jina la Yesu. Angusha, angusha, bomoa, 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 sema na bomoa. Endelea kubomoa, endelea kubomoa, endelea kubomoa, endelea kubomoa, endelea kubomoa, endelea kubomoa kwa jina la Yesu Kristo. Bomoa, bomoa, bomoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Huku ukiendelea kuliona neno la Mungu katika Wafilipi sura ile ya 4 mstari ule wa 13 kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, twayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Wafilipi 4:13. Katika jina la Yesu endelea kutumia neno la Bwana kwamba tunaweza kuangusha kwa jina la Yesu, twayaweza mambo yote katika jina la Yesu. Unaweza katika jina la Yesu Kristo. Naye Bwana ametupa ruhusa, ametupa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuvikwa uwezo na mamlaka sawa sawa na neno la Bwana katika Luka 10:19 kwa jina la Yesu. Lakini Luka 9:1 pia viko uwezo wa kuangusha, wa kupiga, wa kuvuruga mwaka huu sasa. Viko huo uwezo, endelea kutafuta, mtafute Bwana na nguvu zake, mtake Yesu na nguvu zake, mtake Yesu na nguvu zake na uweza wake. Endelea kuangusha vilivyo vya giza, vivunje, vunje, vunje, vunja, vunja, bomoa, bomoa, haribu, sambaratisha, sahi na piga na pindua. Popote unapotengeneza mipango ya ajali na mauti, popote unapotengeneza mipango ya mafarakano na magomvi kwenye familia, kwenye ndoa, kwa vijana, kwa wazee, kwa watoto, popote maofisini, popote popote kanisani, kila mahali mahali wanapotengeneza huo ubaya, ninaupiga uharibike. Mitego yote na wengine wameandaa kulisha wengine sumu, napiga hayo mawazo na mipango ya kulisha wengine sumu, na ipiga na ivuruga na ishindwe kwa jina la Yesu, iharibike, iharibike. Hatasimama, bali kusudi la Bwana litasimama. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Shauri la Bwana peke yake ndilo linasimama. Oh, mashauri yao mabaya hayatasimama. Mipango yao mibaya haitafanikiwa, bali shauri la Mungu wetu litakalosimama. Oh, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya mume, kwa ajili ya mke, shauri la Bwana litakalokaa, mapenzi ya Mungu Baba yetu litakalokaa. Endelea kuomba, usinyamaze wala usibaki kuniangalia. Ita damu Yesu. Kama hujaweza kuomba wewe, endelea kufuatisha ninavyoomba na kuita damu Yesu na neno la Bwana hilo katika Wafilipi 4:13, katika Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari ule wa 7, Wakorinto wa pili.
10:7. Endelea kuangusha, endelea kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia neno la Mungu katika Luka 10:19, lakini Luka 9:1 pia. Endelea sasa kwa jina la Yesu Kristo, endelea, endelea kwa jina la Yesu, vianguke vyote vilivyosimamishwa kwa njia za adui, kwa hila za wanadamu, hila za wanadamu zilizosimamisha, na zipiga hizo hila za wanadamu ambazo zimetengeneza mambo mabaya, na piga hizo hila za wanadamu ambazo zimeandaa kitu kibaya juu yako, na piga hizo hila za wanadamu, na piga huo uwezo na uanguke kwa jina la Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Viharibike vitu vyote vilivyosimamishwa, vianguke na kushindwa saa hii kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao. Piga, vunja, vunja, bomosha, angusha kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Neema yako Bwana Yesu imetupatia nguvu na ushindi, na hata saa hii Bwana, naomba uweza wako upite kila mahali mahali, kwa wanaosafiri barabarani, kwa walioko nyumbani ye Bwana, kwa walioko maofisini ye Bwana, kwa walioko kwenye huduma ye Bwana, kila mabaya yaliyokusudiwa yasiwapate, yasiwe, yasiwe, yasiwe. Wengine wako mahospitalini, wameandaliwa mauti, wameandaliwa kufa, wameandaliwa kuteswa na kuteseka, katika jina la Yesu naipiga hiyo ngome na hayo mawazo yakakose uwezo, na piga hiyo mipango ya hizo roho zikakose kwenda na kufanya, wasione cha kufanya pale hospitalini wala nyumbani kwa yule mgonjwa, kwa yule mgonjwa, kwa yule mgonjwa. Damu ya Yesu ikafanye vita, ikafanye ukombozi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikafanye vita, ikafanye ukombozi saa hii. Rehema ya Bwana, rehema ya Bwana juu yako, rehema ya Bwana, rehema ya Bwana juu yako. Baba, naomba nguvu zako pale hospitalini, mapepo na maroho ya kuzimu yanayonyemelea ambayo wameshauriana kuua, wameshauriana kutesa, na piga huo uwezo wa kipepo usifanikiwe. Mawazo ya kumtesa yule mama mjamzito kwamba asijifungue wakati wake uliofika, na piga huo uwezo na hayo mawazo, ninapiga hiyo mipango iharibike yote na ivurugike yote sasa kwa jina la Yesu. Ajifungue salama sasa yule mama, ajifungue salama yule dada, ajifungue salama sasa, wakati umefika, ajifungue kwa jina la Yesu. Mawazo ya kufa mtoto au mama anayapiga yasifanikiwe, na yapiga na yavuruga, ndiyo vurugika, anguka, shindwa, sambaratika, haribika, wasifanikiwe chochote kwa lolote tena saa hii. Bwana wa utukufu akujazie nguvu sasa, akupe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Baba, mbingu zako ziruhusu malaika, malaika sasa, malaika wa vita, malaika wa ulinzi, malaika wa kuokoa, malaika wa vita, malaika wa ulinzi na malaika wa kuokoa. Pita malaika, pita, pita nyumba hadi nyumba, pita, piga, pindua vitu vyote vilivyokusudiwa vibaya, vinavyotengenezwa, wanaotengeneza kwenye vyumba vya ndani vya siri. Tunapiga huo uwezo kwa jina la Yesu Kristo. Ninapiga huo uwezo kwa jina la Yesu Kristo. Ninazipiga hizo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Hawatafanikiwa ile wanalolipanga, halitasimama kwa jina la Yesu, halitasimama, halitafanikiwa kwa jina la Yesu, halitafanikiwa. Piga, angusha ya mawazo mabaya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Sawa sawa na Luka, neno la Bwana, Luka 12, Luka 12 mstari wa pili, lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yeyote waliosema gizani yatasikiwa mwangani, na walionena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Yeyote walioyasema ndani kwenye vyumba vyao kwa siri, kwenye giza, popote waliposema, ikiwa ni mchana iwe ni usiku, tunayapiga. Bwana amesema yatafunuliwa katika jina la Yesu. Hakuna neno ambalo limesitirika ambalo halitafunuliwa. Hakuna walichoficha ambacho hakitakuwa wazi. Yote waliotengeneza yakawe wazi. Maisha yako yakawe katika baraka, maisha yako yakawe katika utulivu, maisha yako yakawe katika ushindi, maana Mungu ametuandalia ushindi katika jina la Yesu. Endelea kuwezeshwa kwa uweza utokao juu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa uweza wake, kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu. Endelea kuita, endelea kuomba, endelea kushambulia. Ni maombi ya kushambulia, malaika wa kushambulia, pita kaskazini, piga kusini, piga mashariki, magharibi, piga, vuruga. Agiza Bwana uweza wako, malaika wako waende. Yeyote yaliyofanyika kwa siri sasa yanabomoka, yasisimame hata moja juu ya watakatifu wako, juu ya watoto wako, juu ya wateule wako, juu ya waaminifu wako e Bwana, juu ya waaminifu wako e Bwana. Halitakaa hata neno moja, jambo moja halitasimama hata moja, lisifanikiwe hata moja, kwa jina la Yesu Kristo. Yote nayapiga yapanguke panguke, naangusha na haribu na haribu na haribu vyote, yote yote waliosimama nayo, yote waliosimama nayo ninayapiga kwa neno la Bwana, ninayavuruga kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana akuvike uwezo na nguvu. Endelea kushambulia, kupeleka damu ya Yesu kwa watoto wako pale shuleni. Damu ya Yesu iende kwa watoto wako walipo shuleni. Damu ya Yesu na malaika ulinzi kwa watoto wako, malaika ulinzi, malaika wa kuokoa, malaika wa kuwatetea, kuwalinda watoto wako, malaika wa ulinzi kwa watoto wako. Oh, kwa mume wako aliyesafiri, damu ya Yesu mfunike, mtetee. Endelea kuomba mawazo mabaya ya kutenda dhambi yasifanikiwe, mawazo mabaya juu ya huyo mwenzako kwenye ndoa, mke wako huyo, mke wako, mawazo mabaya yasifanikiwe, mawazo mabaya kwa mume wako yasifanikiwe. Yapige mawazo mabaya kwa mume, kwa mke, kwa watoto, piga, vuruga, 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 piga, vuruga, vuruga mawazo mabaya ya kila aina yashindwe, yaanguke, na fikra zilizopotoka, zilizobovu, zilizopanga mabaya zikaanguke kwa jina la Yesu, zikaanguke popote, zikaanguke, zikaanguke. Angusha hizo fikra, angusha mabaya yasisimame, yasifanikiwe, yavuruge, yasambaratishe kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba mbele za Bwana. Mawazo mabaya yaliyo juu ya mwenzako kwenye hiyo ndoa yaharibike. Mawazo mabaya juu ya nyinyi mlio na mipango ya kwenda kufunga ndoa, mambo mko tayari katika mipango ya kwenda kuoana, oh, piga mawazo mabaya yasifanikiwe, piga, bomoa, haribu kila cha shetani kikavurujike na kuharibika. Watu wenye hila na mawazo yao wenye hila na yaamuru kuharibika, kuanguka na kushindwa, yasiweze, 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 yasiwezekane, yasiwezekane. Omba mbele za Bwana, mwambie ndio Bwana, nakuhitaji na nguvu zako, nakuhitaji Yesu na nguvu zako mwaka huu, nakuhitaji na nguvu zako mwaka huu, nakuhitaji na uweza wako mwaka huu, tunakuhitaji na nguvu zako Bwana, asubuhi, mchana na jioni na usiku, kwenye huduma ya Bwana vijijini na mijini, oh, kwenye maisha yetu wakati wote vijijini na mijini, kwenye utumishi Bwana vijiji kwa vijiji na miji kwa miji, oh, kwenye maisha ya kiimani, katika maisha ya kiroho, tunaomba nguvu zako na uweza wako katembee na watoto wako. Wakutumaini wewe Bwana hawatatikisika, wakutumaini wewe Bwana hawataogopa. Oh, wewe umewalinda, unawalinda, unawatunza. Wewe ni mtakatifu sana, mwenye nguvu zote. Umejaa uweza na nguvu, umejaa uweza na nguvu, umejaa uweza na nguvu, umejaa uweza na nguvu. Rehema zako ni za milele, fadhili zako ni za milele. Endelea kuomba, endelea kumtukuza Bwana, endelea kusema wewe ni Bwana, wewe ni mkuu, uweza wako ni mkuu na nguvu zako ni kuu. Katika jina la Yesu, damu ya Yesu inene mema. Kila wazo baya lililo ndani yako na liamuru liyeyuke, liyeyuke. Wewe ndio una mawazo mabaya, basi yeyuke, na yayeyusha kwa jina la Yesu, na yapiga yaachie akili zako, piga yaachie moyo wako, na yapiga yaachie fikra zako. Yamekuwa na kufuatilia fuatilia, kusumbua, yamekukamata kamata, na yapiga kwa jina la Yesu, yaachie moyo wako, yakatae. Sema na kataa mawazo mabaya, sema na kataa, sema na kataa, nasema roho ya mawazo mabaya ondoka kwangu, ondoka kwangu, kataa, kataa kwa jina la Yesu. Fanya ni vita, hiyo ni vita, pambana, ng'oa, haribu, kataa mawazo mabaya, kataa ndani yako mawazo mabaya. Hicho unachotaka kwenda kukifanya kisifanikiwe kwa jina la Yesu, kisiende kuwezekana kwa jina la Yesu. Hicho kibaya kiharibike, kianguke katika jina la Yesu. Napangua, pangua, napangua, napangua. Baba, hapo kijana aliyewaza kwenda kujinyonga, anayewaza kwenda kufanya dhambi na yule kijana mwenzake, anayefanya kwenda kufanya uchafu ule mbaya, uovu ule, katika jina la Yesu napiga hayo mawazo, napiga huo mpango na uvuruga na uvuruga, pigwa roho Bwana, pita na nguvu zako Bwana, yaondoke, yaondoke ndani ya vijana, ndani ya wazee, ndani ya wanawake na wanaume, yaondoke ndani ya wanafunzi kule shuleni. Hiyo mipango mibaya yote pigwa, vunjika, vunjika, vunjika. Achia watoto wetu shule ya msingi, kuanzia chekechea, shule ya msingi, sekondari mpaka vioni huko, kwa jina la Yesu. Baba, peleka uweza wako, achilia nguvu zako. Yako mawazo mabaya mengi yamejitengeneza, yako mawazo mabaya mengi ambayo yameachiliwa, ziko roho za uharibifu zimeachiliwa juu ya watoto wetu, e Bwana, juu ya Tanzania, juu ya Tanzania, juu ya Tanzania. Yule roho wa uharibifu aliyeachiliwa, mipango mibaya yote iliyoandaliwa kwa mwaka huu 2025 katika uchaguzi mkuu, katika jina la Yesu naipangwa mipango mibaya yote ya kumwaga damu, naipangwa mipango mibaya yote ya uharibifu ambayo itakuwa si haki, mipango mibaya ya kutenda dhuluma kwa Tanzania naipiga iharibike, na angusha mawazo mabaya ya kuharibu Tanzania, na piga ngome ya mawazo mabaya juu ya taifa la Tanzania. Kila anayewaza kufanya kwa hila, kwa rushwa na kwa siri na kwa kufanya uharibifu, na vuruga mawazo na mipango yake isifanikiwe, isisimame popote Tanzania kwa jina la Yesu. Yeyote yule aliye Tanzania, Tanzania bara na visiwani, Kwa jina la Yesu, kila mpango mbaya unaotengenezwa popote kwa siri, ninaupiga mpango mbaya usifanikiwe. Mawazo mabaya juu ya taifa yasifanikiwe, mawazo mabaya juu ya kanisa yasifanikiwe, mawazo mabaya yaliyotengenezwa na yote, kwa jina la Yesu tunayakanyaga kanyaga na yapiga na yavunja, hayatakuwa, hayatakuwa juu yetu wala juu ya Tanzania, hayatakuwa juu ya kanisa la Bwana katika jina la Yesu. Kila wazo baya wanalokusudia, kila mipango mibaya walioipanga juu yetu, e Bwana Baba, umekwisha kuiona na wewe umesema mwenyewe katika Yeremia 29:11 ya kwamba unatuwazia mawazo mema, e Bwana, sio ya mabaya, e Bwana. Unatuwazia yaliyo mema, e Bwana. Umetuwazia yaliyo mema Tanzania, umetuwazia yaliyo mema watumishi wako watakatifu walioko Tanzania, umewawazia mema watakatifu wako, oh, wajoli wako walioko Tanzania, wateule wako walioko taifa la Tanzania, unawawazia yaliyo mema, e Baba yetu wa mbinguni. Asante kwamba unawazia mema. Oh, huyu anayenisikiliza na kunitazama na ambaye yuko kwenye maombi sasa, unamwazia mema, e Bwana. Oh, taifa letu, uchaguzi mkuu unaokuja unawazia mema Bwana. Tunaomba yakatengenezwe yale ya kwako, ukasimamishe mwenyewe sawa sawa na mapenzi yako lile la kwako ndani ya Tanzania, ili Tanzania endelee kukutumikia Mungu mkuu, wala si miungu, wala si miungu, wala si miungu, bali Mungu mkuu mtakatifu ndiye ukatukuzwe Tanzania. Tanzania ni ya kwako, Tanzania ni ya Bwana Yesu, sio ya miungu, sio ya miungu, sio ya machifu, wala sio ya roho wa giza wowote. Katika jina la Yesu napiga mipango yao mibaya, angusha hiyo ngome ya mawazo mabaya, haribu kila mpango mbaya uliosimamishwa, unaosimama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, tunauvunja, tunaubomoa, tunauharibu kila mkakati mbaya walio nao, tunaupiga, tunauvuruga, tunauharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa uweza wako, nguvu za Bwana zinatuwezesha, rehema za Bwana, uweza wa Bwana ukatembee na wewe sasa. Oh, nguvu zake aliye juu zikakufunike, zikakuwezeshe. Endelea kuomba, endelea kuomba, Bwana akumiminie nguvu na uwezo. Baba, endelea kutazama familia zetu, wamewaziwa mabaya familia, wanandoa wamewaziwa mabaya, kuwavuruga, kuwavuruga, kuwasambaratisha, kuwachonganisha na kukosesha ile ndoa amani. Hilo wazo naliangusha, nalikanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia familia zetu, wazee wetu, kaka zetu, dada zetu, oh, jamaa zetu na watoto wao. Mawazo mabaya yaliyoandaliwa juu yao au wanayoyafikiri wao, na yakanyaga na yabomoa na yavuruga na yapangua pangua yote na yapangua na pangua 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 katika jina la Yesu Kristo. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto ulao, moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Piga hayo mawazo, unguza, unguza, unguza chale cha adui, kila kilicho cha adui haribika, vunjika, potea, ungua mawazo mabaya, ungue moto, yasiweze yalikoandikwa na yaunguza moto. Wengine wameandika kwenye madaftari, wengine wameandika chini, wengine wameandika wamefukia, wengine wameandika wameyafukia kwenye mchanga, wengine wameandika wameyaficha kwenye miti. Na piga mawazo mabaya walioyaandika kwenye karatasi, walioandika kwenye mawe, hayo yaliyoandikwa kwenye miti, hayo walioandika wakaficha kwenye gari mahali. Moto wa Roho Mtakatifu unguze hapo yalipokayo mawazo mabaya, yasipate kuumba kitu kwa jina la Yesu, yasiumbe, yasifanye, yasitende. Na haribu sasa, piga connection zote, sambaratika, sambaratika, oh, sambaratika, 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 vunjika kwenye anga kote pote, anguka, bomoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mawazo mabaya, mipango mibaya yote ninafuta kwa damu Yesu. Kila uharibifu uliotengenezwa ninaupangua pangua kwa jina la Bwana, ninausambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Hautafanikiwa, hautakaa. Wewe ni moto ulao, e Bwana, wewe ni moto ulao kwenye malango haya, wewe ni moto ulao kwenye malango haya, kwenye ardhi hii Bwana, kwa familia zetu, kwa watoto walioko hapa, wewe ni moto ulao Bwana. Kila mashambulizi yaliyokusudiwa, yaliyoelekezwa, kila walichoandaa, walichokusudia hapa hakitakuwa juu ya huduma hii, juu ya shule hii. Kila ubaya waliotengeneza hautakuwa, hautasimama. Kila wazo baya lililotengenezwa juu ya shule halitakuwa, litafanikiwa kwa jina la Yesu. Juu ya huduma hii halitafanikiwa ile wazo baya juu ya utumishi wewe Bwana, juu ya utumishi wa kwenda vijijini utakaoenda mwishoni mwa mwezi huu, mipango mibaya waliotengeneza, mipango mibaya yoyote na makusudi popote mabaya na yapiga na yafungia, hayatafanikiwa, hayatasimama. Yesu tukuzwa, tukuzwa, tukuzwa. Yesu Bwana wa mabwana, Yesu mfalme wetu, Mungu wetu.
Tunashinda na zaidi ya kushinda, tunashinda na zaidi ya kushinda kwa aliyetupenda. Tunashinda, tunayaweza mambo yote kwa jina la Yesu. Tunaweza kuendelea, tunaweza kufanikiwa, hatutashindwa kwa jina la Yesu. Moto unaopita pita pita kwa jina la Yesu Kristo. Tiwa ufahamu safi sasa na mawazo safi ndani yako, na pale pengine yalipokuwa yametengenezwa mabaya, Bwana, mimi na usafi wa fikra zao na fahamu zao kwa jina la Yesu. Waendelee kubarikiwa, waendelee kuponywa, waendelee kutiwa nguvu wanapoendelea kuomba. E Bwana, sikia kukuita kwa kukuita. Baba, endelea kuponya taifa letu, endelea kuponya malango yetu Baba, endelea kuponya Tanzania, endelea kuponya kanisa, ponya kanisa lako, ponya mfalme, ponya kanisa lako, ponya e mfalme, ponya wateule wako, ponya kanisa lako e Bwana, katika uweza wa nguvu zako mwenye nguvu, katika rehema zako Mungu wa rehema, katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo, pita na uweza wako na nguvu zako, pita na uweza wako, pita na nguvu zako Bwana, akatende matendo makuu tena mwaka huu, akafanye jambo la kushangaza juu ya hao waliokuwazia mabaya, juu ya wanaotuwazia mabaya. Bwana akawashangaze, oh, awaache waishi, akawashangaze wakaone mambo makubwa ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako, ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yetu mwaka huu. Bwana akawaache waone miujiza mikubwa, utajiri mkubwa, mafanikio makubwa, ushindi mkubwa ambao amekwisha kutuandalia watoto wake, wateule wake. Acha wakaone sasa jinsi tutakavyoshinda. Tunashinda zaidi ya kushinda, tunapita, tunakwenda. Oh, mitego yao ya mauti itawanasa wenyewe, yale mashimo ni ya kwao, sio ya kwetu. Katika jina la Yesu, juu ya watoto wako na ndoa yako na maisha yako, hayo mabaya ya kwao ni ya kwao, si ya kwetu, hayana uhalali kwetu kwa jina la Yesu. Oh, Baba yetu wa mbinguni akawaonyeshe, Yesu Kristo akaonyeshe jinsi anavyotulinda, jinsi alivyotupenda. Ametuwazia mema, amesema mwenyewe anatuwazia yaliyo mema, sio mabaya, na kutupa tumaini na kutupa ushindi na nguvu. Erobosekarayanarabu oribosekirinama rebosihihi harobosayanderina robo hosaya hosaya nana hosikirinama. Nguvu za Bwana na uweza wake, nguvu za Bwana na uweza wake ni mkuu, ni mkuu. Tunashinda, tunashinda, tunakwenda kwa uweza, tunakwenda kwa uweza wa Bwana, tunakwenda kwa uweza wa Bwana, tunasimama kwa uweza wa Bwana, tumeketi kwa uweza wa Bwana, tumefika, tutafika, tutaendelea katika jina lake Yesu. Bwana wa utukufu, uweza wako ni mkuu, nguvu zako ni kuu. Acha watu wako wazidi kukuona Bwana na kushangilia mbele zako na kujua ukuu wako na wema wako. Acha wazidi kuziona furaha yako na neema yako na fadhili zako, Mfalme, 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 mfalme. Mimi na Bwana, mimi na huo moto, mimi na huo uweza Bwana. Watoto wako watetewe, wapate kushinda, wapate kuendelea, wapate kustawi kiroho, wapate kustawi. Waliolala waamke Bwana, tulipolala tuamke. Nguvu yako ituamshe hayo mawazo ambayo yamekamata kanisa na kuzubaa na kulegea na kulala usingizi wa kiroho. Sasa amsha mawazo yetu tena, amsha nia zetu tena, amsha Bwana kwa roho wako, kwa roho wako, kwa roho wako. Iamshe kazi yako kwa kanisa lako, amsha Bwana kila mahali pa Tanzania, kwenye kanisa Afrika na nje ya Afrika, amsha Baba. Oh, uweza wako uamshe tena kiu ya ibada, kiu ya maombi, kiu ya utakatifu, kiu ya kuendelea na uamsho, uamsho, uamsho. Watu wasilale tena, wasisinzie tena, wasipoe tena juu ya kukutumikia, bali wakawe moto, wakawe moto, wakawe moto, wakawe moto, wakawe moto, wakawe moto, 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 moto. Ikurubusikitenirima urikisirirubu riniri iribu husiririma uririma. Nguvu za Bwana zikatembea pamoja nao na uweza wa kufufuka kwako, e Mfalme, tujalie kutembea na kusimama na kuzishinda mbinu zote za yule mwovu, Jehova Bwana. Baba, endelea kuwezesha, endelea kuwezesha. Tawala roho, tawala kwa neema yako malango yetu, malango yetu, tawala kila mahali petu, e Bwana. Wewe umetuwazia mema, tumewaziwa mabaya, tumetengenezewa mabaya mengi, lakini Bwana umetuandalia mema mengi sana sana sana, mema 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 yatupate.
Oh, tujalie neema yako, tuendelee kutii, maana umesema tukitii tutakula mema ya nchi, tukitii tutakula mema ya nchi. Tii mpendo ule mema ya nchi. Bwana amesema wanaotii watakula mema ya nchi. Heri wapole, maana watarithi nchi. Endelea kukaa nyumbani mwa Bwana, uweponi mwake, katika jina la Yesu. Tunaendelea kwako, tunasimama kwako, tunashinda kwako, kwa uweza wako, kwa neema yako, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao, kwa utukufu wa jina lako. Endelea Bwana kuruhusu nguvu zako na baraka zako katika Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa umekus